Eti mama, tunafanyaje kama mambo yameshakuwa hayo?
Mama, nisaidie. Naenda kumkosa John mimi.
Suzi, hebu tulia kwanza kwa sasa hivi.
Lakini nimetulia vya kutosha. Mpaka sasa sijampata John.
Mi naona njia iliyobaki tutumie dawa. Twende kwa mganga ili tupate dawa ya kumteka John.
Nilikuwa siamini katika waganga. Lakini kwa hatua hii nilofikia, hata nikiambiwa nikalale makaburini, nipo tayari.
Nyinyi wawili hebu acheni hayo mawazo. Mnashindwa kufikiria kitu cha maana, lakini mnawaza upuuzi. Suzi, hapa cha msingi ni wewe kurudi nyumbani ili tuone namna gani tunaweza kufanya. Haitapendeza kabisa wewe kurudi nyumbani usiku kina John.
Kwa hiyo mama, unataka niondoke hivi hivi? Nawezaje kulala usiku wa leo? Hapana bwana. Mimi hapa siwezi kuondoka. Tukae tujadili tujue nini cha kufanya.
Hilo ndo tatizo lako Suzi. Hupendi kunisikiliza. Suzi, usipende kufanya mambo kwa hasira, kwa sababu kama utakurupuka hautaweza kupata matokeo mazuri. Basi naenda mwanangu. Haitakuwa vizuri wewe kufika nyumbani kwa kina John usiku.
Sawa.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again. Oh baby, I love you baby. Oh, wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaendana, yani tuko sawa. Unaposema unanipenda, unanifanya zinajaa pawa. Usinichoke mgonjwa, niongeze dawa. Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi, mapenzi baby. Ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi. Yeah.
Nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana.
Nampenda mpenda mkaka.
Nani?
Hakika nimezama kwenye penzi lako John. Yaani muda wote nakufikiria wewe. Kweli nakupenda. Nakupenda sana.
Shikamoo mama.
Marahaba Suzi, mbona umechelewa sana leo? Wenzako wote wameshaenda kulala. Na mimi nilikuwa nakusubiri wewe tu ili nifunge mlango.
Samahani mama, nilipitia kwa rafiki yangu kwa sababu leo sikuwa na mudi nzuri kabisa.
Lakini leo si mlitoka out? Sasa kwa nini useme ulikuwa na mudi mbaya wakati mlienda kuenjoy?
Mama, furaha huwa hailazimishwi, inakuja tu yenyewe.
Upo sahihi. Huwezi kujilazimisha kuwa na furaha. Mara nyingi furaha inakuja tu automatic.
Hata mimi leo sikuwa na siku nzuri kabisa.
Kwa nini mama? Kuna tatizo lolote hapa nyumbani?
Hapana. Ila nimeona kitu ambacho kimenikumbusha mambo ya zamani. Sitaki, usiniguse, kwani uelewi?
Jamani, kwani kuna nini? Kuna shida?
Hivi wewe, mbona ukiambiwa kitu mara moja huelewi? Wewe ni mtu mzima. Ukikataliwa kitu mara moja unatakiwa kuelewa. Wewe si umeiona ile cheni yako ndio ina thamani kuliko mimi? Sasa kwa nini usiichukue ukalala nayo hapo ili uikumbatie?
Mke wangu, yaani bado tunazungumzia mambo ya cheni?
Nasemaje? Wewe endelea na hiyo cheni yako. Wewe si unaiona ina thamani sana kuliko mimi? Yaani kiasi kwamba cheni ya buku inanizidi mimi thamani. Kweli?
Mke wangu, najua asubuhi nimekukera sana, lakini naomba unisamehe, sitorudia tena.
Hivi we Tano, mbona umekuwa msiri kiasi hicho? Eh? Toka jana naongea na wewe kuhusu hiyo cheni. Ni ya nani? Ina umuhimu gani? Hutaki kuniambia. Umekaa tu kimya. Una maana gani?
Samahani mke wangu.
Samahani mke wangu. Nasemaje? Kuanzia leo nikiona tu umeamka usiku wa manane, unalia, unaongea peke yako na cheni, basi nitafungasha kila kilicho changu na nitaondoka.
Mke wangu, usifike huko. Unajua mimi ninavyokupenda.
Suzi, hebu nenda kalale. Muda umeshaenda na kesho natakiwa kuwahi kazini.
Je, jamani sasa unaenda wapi?
Nimekwambia niache, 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 niache.
Jamani, wewe.
Wewe si umeng'ang'ania kukaa hapa, si ndio? Shida nini? Mimi nimekuacha wewe endelee kukaa hapa, alafu mimi naondoka, nitajua pa kwenda kulala.
Je, mpaka unafikia tu unaongea hivyo? Yaani haya mambo yote yanazungumzika. Rudi basi ndani tuongee.
Nisikize nikwambie kitu kimoja Sali. Mimi na wewe hatuwezi kuishi nyumba moja. Sijui umenielewa. Kwa sababu wewe umeshindwa kurudi kwako na umegoma, basi wewe endelea kukaa hapa. Mimi siwezi kukaa hapa.
Lakini hapa ni nyumbani kwako. Je. Hey. Hivi haya yote ni kwa sababu ya Winnie. Winnie nitamkomesha.
Swazi bila redio haiwezekani, siku kuna kelele za majirani. Oh, ae, ae.
Ingia.
Good morning, sweetheart.
Morning. Naona unaenda kazini.
Yeah, ila nitapitia kwa King. Unakumbuka jana hakuwa sawa?
Ni sawa. Basi kazi njema.
Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi.
Kazi njema nani?
Kazi njema mpenzi wangu.
Natamani kusikia tena.
Kazi njema kipenzi changu.
Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo, mweupe kidogo.
Take care. Baadaye nikiwa free nitakupigia.
Okay.
Bye.
You are my African queen.
Mom, good morning.
Morning, my son. John, chai iko tayari mezani. Usije ukaondoka bila kupata breakfast.
Mama, by the way, jana hukuwa sawa. Sijui shida ni nini. Au kuna kitu dada amekukwaza?
Hapana mwanangu. Unajua siku huwa hazilingani. Kwa hiyo jana sikuwa na mudi nzuri kabisa.
Unakosaje mood bila sababu yoyote?
John, huu ni muda wa kuwahi kazini na sio kuulizana maswali. Naomba uwahi mezani ukapate breakfast then uondoke. Mama yako niko sawa.
Sure.
Of course.
Sawa, ngoja nikapate breakfast. Lakini sipendi kukuona hivyo. Nakupenda sana mama.
Nakupenda pia mwanangu.
Asante.
Samahani mama, nimechelewa kuamka.
Usijali, nilijua tu utakuwa umechoka kwa sababu ya ile safari yenu.
Ni kweli, jana mambo yalikuwa mengi, lakini tumefurahia.
Samahani, unajua jana nilisahau kukuuliza kitu. Hivi hiyo cheni yako umeipata wapi? Maana jana ndo mara ya kwanza nakuona nayo.
Huwa siivai mara kwa mara, naihofia kuwa nitaipoteza kwa sababu ni kitu pekee sana katika maisha yangu.
Oh, kumbe.
Ndiyo, kwa sababu ni cheni pekee aloniachia marehemu mama yangu. Mama, uko sawa?
Niko sawa.
Naona sasa hivi umetulia nyumbani, maana siku za nyuma ulikuwa haipiti siku bila kwenda kwa yule mpuuzi.
Mama, umeanza kunisema sasa.
Sio kukusema, huo ndio ukweli wenyewe. Namshukuru sana mke mwenza alivyokukomesha.
Mama, sasa uko upande wangu, uko upande wa Sali, mbona kama sikuelewi?
Niko upande wako mwanangu, lakini namshukuru sana Sali. Kazi ilionishinda mimi, yeye kaifanya kwa muda mfupi tu.
Naona mambo yako yamejibiwa. Maana siku zote ulikuwa unatamani niachane na Jii leo kesho. Najua umefurahi huyo.
Ndio nimefurahi, tena nimefurahi sana. Sasa hivi binti yangu, tulia na kuhakikishia utapata mwanamume mzuri na mwenye pesa zake.
Akiwa mbaya lakini ana pesa je?
Ubaya wa sura au ubaya wa nini?
Wasola.
Sura sio shida, ili mradi awe na roho nzuri na pesa. Hivyo ndio vigezo ninavyovitaka kwa mkwe wangu.
Mama bwana, kwa kupenda pesa wewe.
Pesa ndo kila kitu mwanangu katika maisha.
Mama wewe umezidi.
Oh. Hata hivyo umeniwahi mzee. Nilikuwa najiandaa kutoka.
Nilijua hilo, lakini kwa situation ya jana nilijua nitakukuta. Vipi lakini kila kitu kipo sawa?
Yeah, somehow.
Ila jana mmenishangaza sana. Wewe na Suzi mmefanya kitendo ambacho wote tulibaki na bumbuwazi. Sio mimi wala Sandra. Kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea kati yenu?
Bro, unajua sisi ni marafiki.
Tena ni kama ndugu tu. But honestly, jana ilikuwa siku ngumu sana kwangu. Can you imagine Suzy bado ana hisia za kimapenzi juu yako?
What? How? Nyinyi kwa sasa si mpo kwenye mahusiano? Anawezaje yani kukwambia taarifa kama hizi?
Hata mimi sielewi. Lakini ni baada ya wewe kumtambulisha mpenzi wako Sandra kuwa mmeanza kuingia kwenye mahusiano rasmi. Na nikamkuta kuwa yuko peke yake tu analia. Nilipojaribu kuzungumza naye akanichana makavu. Kikweli nilijisikia vibaya sana. Haikuwa rahisi kulipokea hili.
Bro, I'm sorry. Lakini mimi Suzy nilishamueleza kila kitu. Sina hisia za mapenzi na yeye. Na ndio maana hata jana niliweza kumtambulisha Sandra kuwa nimeanza naye mahusiano rasmi. Sasa inakuwaje kitu kama hichi? Sijui hata nifanyaje.
Naelewa. Wala wewe hauna makosa yoyote yale. Na najua kuwa huna hisia zozote zilizo mapenzi kwa Suzy. Lakini kinachouma ni kwamba kwa nini ameamua kutumia hisia zangu vibaya? Yaani ni bora angeniambia ukweli kuliko alichofanya hichi alivyonifanyia.
King, niliwahi kukuambia kipindi cha nyuma wakati umerudi. Suzy kwa sasa amebadilika sana. Mimi binafsi simuelewi. Sio yule Suzy ambaye tukiishi naye zamani. Sio Suzy ambaye tulikuwa tukisoma naye. Tabia zake zimekuwa tofauti kabisa. Nashindwa kuelewa tunaliwekaje sawa hili jambo.
Hata sielewi mwenyewe nifanye nini. Lakini anyway, tuachane na habari za Suzy. Nitajua nini cha kufanya. Vipi kuhusu kazi? Mnaendeleaje?
Actually kila kitu kipo sawa. But all in all, kwa sasa mimi napambania mapenzi yangu na Sandra. Hivyo na wewe una nafasi pia ya kupambana au kutoka. So leo wewe pumzika, nadhani hutoweza kutoka. Wacha mimi niwahi ofisini. Hawa watoto wanapiga kelele kwenu, sumbua sumbua sana.
Unajisikiaje sasa?
Kwa sasa najisikia vizuri. Unajua chai ilinipalia sana. Hivi tulishia wapi vile?
Mama bwana, hivi bado nataka kujua kuhusu cheni tu?
Ndiyo mwanangu, natamani kujua kuhusu hiyo cheni.
Mimi sijui mengi kuhusu hii cheni, ila nachojua ni cheni ambayo ameniachia marehemu mama yangu. Ila bibi ndo anajua kila kitu.
Ah, samahani, naweza nikaiona vizuri?
Ndio.
Ah, naomba nikusumbue. Wakati naiangalia hii cheni, nilikuwa naomba uchukue pesa pale kwenye meza ya TV ukanichukulie sabuni ya unga.
Sawa.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. For mapenzi, mapenzi, mapenzi.